Kubwa tuheshimu, tumepata matokeo. Huu ni mpira wa miguu, bila kupata matokeo hakuna chochote. Chenga tawala, watu wanapata matokeo. Kuna nini? Binafsi wao wamecheza sana mpira mechi zote mbili, toka kwao na hata hapa. Tena hapa leo ndo wamecheza zaidi kuliko kule. On target karibia 7 wamepiga. Binafsi niwapongeze, si on target tumepiga chache, tumepata matokeo. Kikubwa ni hicho, kuwapongeza wachezaji wetu na tumuombee dua golikipa wetu apone haraka, arudi kwenye majukumu yake, kwa sababu magolikipa professional tunao wawili. Maana sasa hivi si ringa, yani kuna ringa kwenye eneo la golikipa. Ya, kwa sababu mna Kamala lakini huku mna Yakubu, wote ni magolikipa bora.
Jean Charles, MVP wenu,
Yeah. Jean Charles Ahoua leo hakuwa na siku njema, lakini yeye ndo ametupeleka hatua inayofuata. Kwa hiyo unaweza kumlaumu upande mmoja hakuwa na siku nzuri kazini, lakini huyo Jean Charles Ahoua ndio katupeleka hatua inayofuata bila kufunga ule mkwaju wa penalty. Wale wangekuja wangelevel scoreboard ngoma 1-1, kingetokea nini? Penalty hazina mwenyewe plus. Mwisho wa siku na wajamaa wanaonekana wako makini sana kwenye kupiga penalty. So na penalty yao waliopiga kwa sio watu rahisi rahisi kihivyo, maana na wao wanatafuta ukubwa. Huwezi kupata ukubwa bila kumfunga mkubwa, na ndio maana leo wamecheza mpira mkubwa sana, sababu Simba nafasi ya 5 barani Afrika, wao nafasi ya ngapi? Si underground kwenye haya mashindano. Wao wangetufunga leo, maana na wao wangepanda chati Afrika. Kwa kikubwa tuwapongeze, wametuonyesha ushindani, maana wametuongezea safari ya kwenda nusu finali msimu huu.
matokeo yake yanajirudia sana ya Jean Charles Ahoua.
Ya mchezaji ana namba nzuri, yani mchezaji siku zote anapimwa kwenye namba. Unaweza kumuona anakimbia kimbia tu uwanjani, lakini mwangalie kwenye matukio ya mwisho ndio unapoenda muangalie. Leo kweli zile nafasi mbili zilikuwa nafasi za magoli, lakini kikubwa pia tuwapongeze na wapinzani pia, tujue wamefanya nini. Sababu hata duniani kote tunaona mtu anampiga chenga golikipa, anapiga chenga mpaka nyasi, lakini anashindwa kuscore. Sio yale mambo yako Tanzania tu, kama watu wanafuatilia mpira barani Ulaya, yale yapo. Kwa binafsi na sisi kuna sehemu labda hatukuwa makini sana nje ya uwanja, na ndio kilichotupelekea hapo. Unajua tuna Yuda wengi, matokeo ya jana wenyewe amewauma, na ndio maana inawezekana leo katukamulia ndimu kwenye ile game. Lakini naamini Yuda unawajua wasaliti nyuma mwiko, wazee wa Nia FC sasa hivi wameshatoka kwenye GSM, hapo kwenye Nia FC, shirika la kina mama duniani.
Yuda na maana gani?
Ya, shirika la kina mama duniani. Sijakataa, sio wanatengeneza vifaa vinavyowastiri kina mama. Mimi nawapongeza, mimi sijawakashifu, mimi nimewapongeza shirika la kina mama duniani. Kwa hiyo na wao wanawasupport. Kwa hiyo mimi nimewapongeza. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ni mchezaji mzuri na msimu huu kaanza, ameassist na amefunga kwenye mechi ya kwanza ya ligi. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida. Na leo tena amepiga penalty yake kali. Hajawahi kukosa penalty Jean Charles Ahoua. Ameweka kambani na ametuvusha kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo wana Simba tuwe na tutulize pressure. Tunywe mtoli. Nyama zinakuja chini.
Caretaker Hemed Suleiman Morocco. Umeonaje level ya kikosi na mbinu, falsafa kwa namna ambavyo timu imecheza?
Morocco binafsi sitomlaumu sana kwa sababu ndo mara yake ya kwanza kusimama kwenye viunga vya Msimbazi, na ndio maana unaona Matola kwenye mechi ya ligi alikuwa yuko bora sana kwenye kufanya sabu, kwa sababu yuko na timu muda wote, makocha wote wanapita, yeye yupo, na ndio maana timu unaona inapambana na anafanya sabu kwa uhakika. Lakini Hemed Morocco ndo kwa mara ya kwanza anakabidhiwa timu, hawezi kukurupuka tu kufanya sabu ovyo ovyo, lazima aende na mfumo ule ule ambao wenzake wamepita. Kwa hiyo mimi binafsi leo siwezi kumlaumu Hemed Morocco, nitamlaumu baada ya mechi mbili ama tatu, kwa sababu kashakaa na timu tayari. Lakini kwa mechi hii simlaumu, zile sabu alizozifanya ndio kile alichokiona, lakini kikubwa Simba imefuzu kwenda hatua inayofuata.
Mwarabu, level ya timu yako umeionaje?
Kwanza awali ya yote tunashukuru kwa kuvuka hatua ya pili, lakini kwa performance ya timu kusema kweli sijaridhika nayo, na sababu za kusema hivyo, huyu Jean Charles Ahoua mechi ya kwanza pia performance yake ilikuwa down, na nilimtumia ujumbe na Fadlu pia kwamba anachelewa kufanya sabu, na leo hayo hayo imerudiwa kwamba unajua mwandishi, mchezaji anapokosa clear chance mbili anapoteza confidence, anapoteza confidence uwanjani. Kwa hiyo anapopoteza confidence, kocha ana jukumu na anawajibika kufanya sabu mara moja. Na hayo hayo leo Morocco amerudia, ambayo alirudia Fadlu mechi ya kwanza kwamba alichelewa kufanya sabu, lakini laiti kama angefanya sabu leo pengine tungetoka na matokeo mazuri.
Kwenye nafasi yake kuna mchezaji mkubwa, profile kubwa, Neo Maema hapati nafasi.
Sawa kabisa. Ndio hiyo nilikuwa nasema kwamba ilitakiwa atoke Ahoua aingie Maema, lakini unajua mwandishi, Ahoua anajirudia rudia kila wakati hiyo kosa, inabidi atulize akili, awe makini uwanjani. Unajua mwandishi, mechi hizi za kimataifa ukikosa nafasi moja ina cost team. Inatakiwa uwe makini sana katika finishing. Kama unakumbuka mwaka jana Ahoua huyo huyo Zanzibar Alitukost.
Stellenbosch.
Kwa hiyo ajirekebishe, ni ujumbe wangu kwake, na nimwambie kwa Kiingereza kwamba Jean Charles Ahoua, we Simba fans and members request you that be very positive while playing and be very careful. When you lose scoring, you affect the team. When you lose scoring, you really affect the team. So be very careful. Huo ni ujumbe wangu kwake na nahisi utamfikia.
Sawa, Morris Abraham amekuwa kijana mdogo.
Superb, superb, superb. Yani superb performance. Yani nimeridhika naye na namwombea kwamba azidi kujituma na aitetee nembo ya Simba. Unajua mwandishi, sisi tunataka wachezaji wetu wacheze kwa jihadi, wacheze waiheshimu hii nembo eh? Ndio tunataka sisi kwamba wacheze kwa morali kubwa. Na laiti mwandishi, leo nimesikitika sana kwamba leo tumeshindwa kuingia uwanjani pia. Tumeshindwa uwanjani kuingia kutokana na sababu za kufungiwa. Mimi leo natoa rai sana kwa washabiki na wanachama wa Simba kwamba tunapokuwa uwanjani sisi ni washabiki bora katika Afrika. Tunapokuwa uwanjani tuwe na nidhamu, kwa sababu leo unajua mwandishi, kutoingia uwanjani pengine leo kama vibe ingekuwa kubwa na tungekuwa tunashangilia, unajua tunasema mshabiki ni mchezaji wa 12, pengine tungepata matokeo, huwezi kujua. Lakini hii ni mojawapo sababu pia inawezekana pia tunaipa hasara klabu. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana, tuwe na nidhamu ili tuweze kuingia uwanjani na kuishangilia timu yetu.
Kwa matokeo haya ya leo,
Unajua mwandishi, kuna wakati mwingine kuna washabiki wanajiita wa Simba, lakini sio washabiki wa Simba. Wanavaa jezi ya Simba, wanaharibu brand ya Simba. Mojawapo ni Mchome. Kama yeye haipendi Simba, asiharibu brand ya Simba. Yule ni utopolo, yule ni utopolo. Ndio maana hata wakati tunapocheza sisi Simba hahudhurii mechi zetu, wakati anavaa jezi ya timu yetu. Kwa hiyo nashauri pia kwa viongozi kwamba wamchukulie hatua ya kinidhamu na kisheria, asituharibie brand yetu ya Simba. Huu ni ujumbe wangu pia.
Pengine labda ni ujumbe wa namna gani sasa mnatoa kwa wachezaji baada ya sare ya hii leo, lakini pia vile vile mmefanikiwa kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Unajua mwandishi, kikosi chetu ni kizuri, ni kizuri, tunakiamini. Kikosi kiliyosajiliwa mwaka huu ni kizuri, inachotakiwa. Unajua leo sisi hatuwezi kumhukumu Morocco kwa mechi moja, tumempa mechi hii moja. Kwa hiyo kila kocha ana falsafa zake. Kwa hiyo ache tuvumilie, aje kocha mpya atumie falsafa ya Simba na atuvushe. Ndio nia yetu na dhumuni letu.
Basi na shaka wanasimba mnatafuta kocha bila shaka, si ndio?
Ndio, ndio.
Vipi kocha wa watani hawafai?
Kocha wa watani nani? Wao wenyewe wanataka kumfukuza. Wao wenyewe wanataka kumfukuza.
Si yule Romain Folz mtu kabisa yule.
Ana nini yule? Yule hata makundi hawapeleki Yanga, nakwambia utopolo hawa. Hata makundi hawaendi. Mimi ndo weka yani hata Disemba afikishi huyu kocha. Hana kiwango chochote. Na watafukuzana pale.
Eh?
Watafukuzana.
Kweli?
Unajua mwandishi, sisi tumecheza na timu ni mabingwa wa Botswana. Wao wamecheza jana na timu ya Ndondo Cup. Timu ya Ndondo Cup. Alafu angalia kingine. Ndio maana tunasema wao ni wao, sisi ni sisi. Angalia washabiki wao 15 uwanjani wakati wameruhusiwa. Na hiyo 15 washabiki walioenda kule walilipiwa na Simba. Walilipiwa na Simba.
Eh?
Ndio nakwambia hivyo.
Wale
Wale washabiki wao hawaendaji. Wale washabiki wao sio kama sisi. Sisi leo laiti tungeruhusiwa uwanja ungejaa 60,000 watu. Ndio sisi Simba.
Utofauti wa kwenu nyinyi na wao ni upi?
Ndio hiyo nakwambia kwamba wao watu wa maneno tu, hawaipendi timu yao.
Hawaipendi timu. Ndio.
Na sasa hivi wametoa jezi zingine, jezi ya kiti ya pili sijui nini.
Imeandikwa nia.
Sasa hizo jezi nazo nimenunua, nazipigia deki, nazipigia deki
Ah, mwende.
tena, nataka nyingi sana jezi zao, napigia deki, naoshea gari yangu, ndio ni kazi yake jezi zao.
Biashara za watu najua hizo. Biashara za watu hizo.
Yaani nakwambia hivi hazina thamani. Ndio maana mwandishi, jezi zao zilikuwa hazinunuliki kutokana na kutokuwa na ubora ya.
Ndio. Bwana, nini kifanyike Simba waweze kuondokana na hii dhahama ambayo inawakumba kwa saizi? Inaonekana kama haichezi vizuri, lakini pia vile vile inaonekana hawapati kile wanachokitaji.
Unajua mwandishi, kusema ukweli, huo ni ukweli kwamba kweli Simba wanatuweka roho juu dakika 90, kwa sababu sisi washabiki na wanachama, mwandishi, tunapenda matokeo yapatikane mapema ili tutulie, tu relax. Umeona bwana, tu relax, tuishangilie timu yetu, lakini inapochelewa matokeo kweli inatuumiza. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kila kocha ana falsafa yake. Huyu Morocco alishika timu kwa muda kwa mechi ya leo, atakayekuja tuna imani naye kwamba atatumia falsafa ya Simba na atatuvusha mbali.
Neno lako kwa uongozi wa Simba Sports Club, unawaambia kitu gani hasa?
Uongozi nawaambia tu kwamba wawe makini, wafuatilie timu yao, na sisi tunachotaka furaha. Sisi sio timu ya kupigwa mara sita, hatutaki hiyo kitu, hatutaki kabisa, na hasa kufungwa na huyu nyuma mwiko. Huyu nyuma mwiko tumechoka kufungwa naye. Sasa huyu chawa wao ambaye yupo kwetu, yani mwisho wake umefika, mwisho wake umefika.
Chawa tena.
Yani wali tunafanya uchaguzi, tunamwambia, tunampa mkono wa kwaheri.
Shukrani sana.
Asante.